Sasa unajua ukiandika watu tayari majina yamo wataondoka.
Ukiandika kwanza kazi imalize. Ukiandika tayari unataka anachukua mmoja mmoja.
Takia wapi na wakati muda wote tayari umeshakuwa jina limo. Wewe ndio kipande chako.
Sami! Yo! Habiba! Habiba mchezo.
Moja, mbili, tatu.
Mimi Idi Rajabu Mbato, mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Magome. Leo hii tumelazimika kuchimba lambo hili la Sofu kutokana na uhaba wa maji ambao umekithiri. Wanakitongoji wa Magome eneo la Sofu wanapata maji umbali wa kilomita 15. Kwa hiyo wananchi, baada ya kwenda kwenye mkutano mkuu siku ya tarehe 10, tumeadhimia nguvu zetu wenyewe binafsi, na hii elimu tumeipata kutoka kwenye mpango kazi wa O&OD. Kumbe inawezekana wananchi wenyewe kwa juhudi zetu tukafanya kazi hii tukafanikiwa ili tuweze kupata maji, kwa sababu tunakadiria mvua za vuli haziko mbali, tumeona tuongeze kina wenyewe ili tuweze kupata maji. Wakati lambo limechongwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 1999, lakini baada ya maji kukaa kwa muda mrefu kina, kwa hiyo maji yakija hapa akijaa yanaondoka moja kwa moja. Changie shilingi 5,000. Tumekubaliana kila mwananchi achangie shilingi 5,000 kwa sababu kuna gharama mbalimbali za uendeshaji wa lambo. Tunahitaji mifuko ya saruji, tunahitaji mawe kwa ajili ya kujenga utoro ili tuweze kufanikisha zoezi hili. Zetu wananchi inawezekana zaidi ya shilingi milioni 5. Kufikia ndio hapo hapo. Lakini pia tumeomba halmashauri iweze kutusaidia kuboresha hili lambo, na mkurugenzi ameahidi atatusaidia ili kuweza kusaidia watu wapate maji. Mshawishi mwananchi mpaka ajitokeze hapa inahitaji busara nyingi na hekima. Hivi unavyoona wananchi hapa kwa uchungu wa maji ambao wanayopata hapa, watolea. Baba wana machepe kwa ajili ya kujaza ndoo, kwa ajili ya kujaza udongo kwenye ndoo. Akina baba wana masururu kwa ajili ya kuchimba, kuongeza kina zaidi ya wananchi 400.
Kwa hiyo nataka kuniambia leo
Maji amefika kwenye eneo husika, tumemuonyesha vyanzo vya maji na yeye akapeleka mrejesho kwa mkurugenzi. Lakini pia tarehe 12 nilienda kwa mkurugenzi Akanihakikishia kwamba na hao kama halmashauri wanajitahidi.
Hapa na ndoo kichwani, nini kimekusibu?
Kwa niaba ya kutengeneza lambo hili hapa.
Hebu tuelezea adha gani kubwa mliokuwa mnaipata kina mama?
Yaani ni adha kubwa sana tunayoipata. Tunaacha waume zetu na watoto, tunafuatilia maji na njia zenyewe mbaya ajabu sana yani. Livundwa tunaenda kule. Tuanzishe hili lambo huku serikali tufikirie jamani. Hata mheshimiwa akisikia zoezi letu hili atuangalie kwa jicho la huzuni sana, atusaidie hapa sana. Kwa hiyo kina baba tunapata shida, kina mama tunapata shida.
Mimi Idi Malungo, leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuongeza kina kwenye lambo la Sofu kijiji cha Magome. Lengo la kufanya hivi ni kuona kwamba shida tunazozipata vijana, mama zetu na baba zetu kwa ajili ya upatikanaji wa maji umekuwa shida na ni mbali sana kuanzia eneo hili. Ni kama hapa tulipo. Kijiji jirani kinaitwa cha Pingo, pia cha Malivundo. Ni takriban kilomita 17 kuanzia hapa tulipo. Sisi kama vijana, kina mama na baba zetu tushirikiane kwa pamoja. Jinsi gani sisi tumeguswa na hili swala, inawezekana likawa swala tumekubali kuumia kuchimba bwawa kwa sululu, lakini yote ni kuonyesha ni
Naitwa Machaku Sembeu Waisungu, mfugaji kutoka kitongoji cha Magome, pia ni mkazi wa kitongoji hiki. Tumeamua kufanya hivi kutokana na serikali yetu haitutambui. Mbunge alishawahi kufika hapa na ameahidi, lakini toka mwaka wa jana mpaka hivi tunavyoongea hatujaona kitu chochote kinachofanyika. Tumeamua wenyewe kufanya hivi ili kujiletea maendeleo katika kitongoji chetu cha Magome na kujipatia maji ya kunywa kadri tutakavyoendelea na kazi yetu, na tunataka kina iende zaidi chini. Kwa hiyo ndio maana yetu kubwa kufanya zoezi hili. Kina mama anachota mchanga, sisi tunachimba, na mpaka sasa hivi tumefikia hatua hii, bado wote tunasaidiana kwa kazi hii kwa pamoja.
Sema
Mimi Zaituni Romani natoka kijiji cha Sofu. Nina shida ya maji kama hivi na watoto wawili mapacha. Tangu asubuhi mpaka sasa hivi nipo hapa, watoto zangu wako njaa. Shida ya maji ya kuna maji. Maji hadi uende Mwalivundo, Pingo.
una swala gani?
tusaidiwe.
Nisaidie kwa maji kutokana na watoto kuchota maji mbali, so nani Mwalivundo.